Ila kilivyokuwa ni shughuli zetu za chama, basi bado nipo pamoja na vile vile bendera sina.
Ndio. Sawa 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 sawa. Okay, sawa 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 sawa.
Kwa hii hili ndio tatizo hilo.
Basi uzuri hapa nani bendera tutapata hapa nani okay. Okay, sawa sawa sawa
Na huyu vile vile huyu ndio yako, kwa hiyo ndio sisi wenye matatizo, tuna matatizo ya hali ya juu sana yanayotukabili.
ndio, sawa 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 sawa. Poleni sana jamani, poleni kwa kuuguza wanaouguza bana. Okay, asante asante asante.
Lakini ndo hatuna mapesa tumemuuguza.
Basi ndio.
Tupo, unamuona wewe Shikongo wewe.
Tupo. Naam, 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 naam.
Sasa wewe Mnyamwezi leo umekuja.
Tumekuja basi sisi nani taratibu ni kwamba kufikiria taratibu ambayo siku hizi pana hii nani wanaita nani bima ya afya, pamoja na watu wazima wanaweza kuwa na utaratibu wa kuweza kupata bima ya afya, inakuwa unapata unafuu kidogo unapoenda kutafuta tiba.
Na hiyo Nyamwezi
Sasa mwenyekiti wetu katika jambo moja ambalo la kuweza kulifanya na kujijengea utaratibu ni namna gani ya kuweza kuwasaidia wazee kuweza kuwakatia bima za afya, kwa sababu hiyo inasaidia unapokwenda kutafuta tiba, hata ukienda Muhimbili, hata kama unapelekewa Muhimbili, kama una bima ya taifa ya afya inakusaidia katika utaratibu wa kuweza kupata tiba.
Naam. Bima za
Hata ukienda maeneo kama vile Hindu Mandal, kama pana bima ya afya unayo, pana unaweza ukapata tiba kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo lazima kama katika mambo ambayo tunavyoingia katika taratibu hizi za serikali za mitaa, katika mambo ambayo ya kuweza kujipanga pia ni namna gani tunaweza kufanya utaratibu wananchi wengi katika mitaa yetu wakaweza kupata bima za afya. Mzee wangu
na hizi fulana namna gani?
hizi fulana maana mimi mwenyewe mimi sina fulana hapa tena, saizi yangu itakutosha, naweza nikakuachia shati
Nipe na mimi nivae. Ile itanitosha, shati yule. Hata fulana bwana.
ama nikuvulie shati.
Hapana, hapana.
Profesa, ile fulana mimi ndio nitakayempa.
Okay, asante. Okay, okay.
Naomba nani hii kiongozi tufanye mawasiliano nikupe fulana uniletee.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Babu utapata fulana.
Tutamleta.
Haya.
Safi kabisa.
Utapata hapa.
Shehe mbili eh?
Niletee mbili lakini. Mbili na
Ni mkubwa eh?
Sawa.
Okay.
Basi inshallah.
Okay, asante.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo bendera yetu hii hapa.
hii bendera mimi nitaweka, nitakusaidia mwenyekiti.
Okay, vizuri, asante.
Mimi nitakusaidia kwa sababu una shughuli nyingi, hii mimi nitakusaidia.
Okay, sawa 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 sawa. Ndio.
Sawa. Wewe shatengeneza tayari.
Basi hiyo bora hiyo nani?
Kwa sababu mti sijatayarisha bado.
Sasa bora hiyo
Tayari.
Hii.
nani?
Ambayo iko tayari.
Basi
Kabidhi kabisa ile ambayo iko tayari, unaweza ukaitundika hapo nani.
asante, na jioni nitaiweka hii.
Okay, vizuri.
Nitaiweka mimi mwenyekiti, usio na wasiwasi, nitaiweka.
Okay, asante sana. Asante. Hapa kwa kuwa naanzia hapa basi itakuwa hii ya uji uweze kupata pale.
Asante.
Okay.
Asante, asante, asante.
Okay, asante asante.
Asante mwenyekiti.
Haya, shukrani, asante asante.
Nashukuru bwana. Na mimi kweli nitakunywa uji.
Okay, asante asante.
Haya jamani, tunatoka.
Okay, asante asante asante. Haya, shukrani, asante.
Hawa watani wetu wanakuja na ng'ombe hawa bwana wewe.
Asante asante.
Sikiliza.
Wanataka wakuulize waandishi wa habari hawa wazee.
Na mzee Profesa amefanikiwa pia kufika katika kata yako. Tunataka tusikie neno lolote pia kutoka kwako baada ya kuonana sasa na Profesa.
Ndiyo. Mimi kwanza kabisa namshukuru.
Jina lako ili Watanzania pia waweze kufahamu.
Jina langu kwanza naitwa Athman Selemani Kibwana.
Naam.
Na.
Ni mkazi wa sehemu shina namba 19. Mimi umesemaje vipi?
Umejisikiaje sasa baada ya Profesa kufika hapa? Inawezekana kwamba ni muda mrefu hujamuona na umemwelezea pia matatizo yako. Tunataka tusikie neno lolote pia kutoka kwako.
Mimi kwanza nashukuru kujiona na kiongozi, kumbe bado uko pamoja na sisi. Mimi kwanza nashukuru kwa hilo.
Na.
Nasikia nashukuru kufika kwake, mimi nashukuru na ugeni huu wote umefika hapa, mimi nashukuru kwa kufika hapa. Nashukuruni nyinyi nyote, lakini huyu nyinyi nyote mmefika hapa si kwa amri yenu, bali Mwenyezi Mungu amempa
Amin.
Ametuongoza. Amin.
amewapeni nguvu ya kufika hapa kuonana na mimi.
Nguvu.
Mimi kwanza nawashukuruni wote mliokuja hapa pamoja na mgeni.
Pole sana bibi. Alau kidogo unachambua mtu na uita msusa sisi.
Vipi mnaweka weka na ntwili, unazijua ntwili? Baki zile karanga za kusaga ndio Wanyamwezi wanaziita ntwili zile.
Ah, kumbe hata kwenu mnatumia.
Kwenye msusa huo basi ukisha utengeneza uzuri basi unaweka na ile karanga ile.
Na nswalu zipo, nswalu au nsansa? Nswalu zipo, maana huyo ndio mwenyewe kwa nswalu na nsansa au kansalole, kuna kitu kinaitwa kansolele, mnaijua?
Kwetu Mahenge tunatumia karanga na mtwili.
Mnatumia karanga Mahenge.
Sawa sawa.
Sawa sawa sawa, pole sana.
Asante babangu.
Tumekuja kutazama na kukupa pole.
Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie uweze
Amen.
Amina, inshallah.
kupata nafuu.
Inshallah, amina.
Okay, vizuri, asante.
Nasumbuliwa zaidi sana na kisukari, na presha, alafu na pumu.
Kisukari na pressure na pumu. La, kwa hiyo masharti ndo muhimu sasa.
Pole sana.
Kwamba vyakula vyenye kama hivi ndo barabara, ndo chakula hasa.
Kweli kabisa.
Matembele na hivi mambo ya wali kuacha, labda kaugali kidogo kawe kadona kidogo tu.
Mi nakula na dona.
Ndio, pole sana.
Asante sana.
Masharti muhimu kuyafuata. Maradhi haya yana shida, lazima masharti kuyafuata hapo.
Inshallah, inshallah.
Okay, nzuri, asante.
Inshallah.
Asante, asante.
Ya, kina mama mmemwona profesa? Haya, basi kaja kumuona mama hapa. Yuko pamoja na sisi siku zote.
Inshallah. Tusaidie kidogo na dawa.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair dunia fil akhirah.
Okay, asante, asante. Haya, asante.
Amen. Amen.
Haya, asante.
Hii inatoka.
Labda tuweze pia kumsikia mama baada ya kuja kwa ujio wa profesa katika kata yako, una kipi cha kuzungumza pia? Twende tu, zungumza tu.
Sema.
Ongea tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Hafsa Sefu Mwapi, ni mkazi wa hapa Kigogo. Kwa bahati mbaya sana nilikuwa na mume wangu, lakini mume wangu amefariki mwaka 2007. Kwa hiyo niko mwenyewe peke yangu. Halafu mume wangu alikuwa anafanya kazi mamlaka ya bandari.
Okay.
Kuna baada ya kufariki tukaambiwa kuna mafao ya Afrika Mashariki, lakini bado sijapewa mpaka leo hii. Nimefuatilia bandarini mpaka nimeamua kuchoka nipumzike. Kwa hiyo sija
Ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF.
ya Kafwe.
Okay. Una kipi cha sasa cha kuzungumza? Profesa amekuja kukuona na kuja kukutaka hali kwa ujumla.
Kitu cha kuzungumza kwamba angenisaidia kwenye hilo la mirathi ya marehemu mume wangu ya pesa ya Jumuiya Mashariki, ningepewa, ingenisaidia tata kwenye matibabu yangu.
Okay. Mwaka gani amefariki?
2007.
Okay. Tuna mwenyekiti pia wa wazee taifa kupitia chama cha wananchi CUF. Tumepata pia fursa ya kuweza kuwatembelea wahanga au wanachama pia, lakini asilimia kubwa wengi tunawaona ni wazee, na wewe pia ni mwenyekiti wa wazee taifa, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki, au ni jitihada gani pia ambazo mnazozifanya kwa ajili ya kuwakusanya hawa wazee ambao wanaonekana pia wamekaa ndani ya chama kwa muda mrefu zaidi?
Ya, juhudi zipo kwa sababu kama unavyofahamu kwamba chama chetu kimepitia wakati mgumu na mambo mengi na programu nyingi zilivurugika.
Okay.
Kwa muda zaidi ya miaka 3 au 4 tumekuwa katika matatizo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunajenga upya chama, na ndio maana unaona juhudi zinafanywa sasa kufuatia wazee na watu hata vijana ambao wamepata matatizo mbalimbali wakati katika harakati za chama, ili tuone, tujue matatizo yao yako vipi na tuone utaratibu gani tutumie ili tuweze kutafuta utatuzi wa masuala haya.
Okay, kwa hiyo tutegemee kwamba huu ni mwanzo, mtaelekea na maeneo mengine pia.
Na huu ni mwanzo, na nashukuru kwamba tumeweza kuanza ku-identify, tunaona wazee na matatizo yao kama hivi wanavyosema. Kwa hiyo chama kama chama, kwa sababu hiki ni chama cha wananchi, na dhumuni la chama cha wananchi manake ni kuwatetea wananchi na kuondoa matatizo yao, ndio dhamira kubwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutafuta matatizo yalipo, halafu kuyatafutia suluhisho.
Okay, kwa hiyo tutegemee siku moja mtaweza kuwakusanya wazee kwa pamoja.
Hilo ndio tegemeo letu, na si hivyo tu. Kama ulivyosikia pale profesa alikuwa anazungumza utaratibu wa kutengeneza bima za afya kwa wazee na nini, ili kusudi wahakikishe kwamba wanapopata matatizo ya kuumwa watibiwe.
Okay.
Kama ulivyomsikia bibi hapa anaumwa na nini, kwa hiyo inahitaji moja kwa moja apate tiba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi kama chama, hilo ni moja ambalo tunalitazama kwa macho mawili kuhakikisha kwamba watu hawaachwi, hawatelekezwi katika mazingira magumu kama haya.
Okay. Naamini kwamba mama umemsikia kilio chake na naamini pia tutafanyia kazi.
Nimemsikia na tutaifanyia kazi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante.
Yako basi.
Vipi hali?
Salama, pole.
Karibu, asante bwana, asante.
Habari za siku.
Mheshimiwa huyu.
Habari za hapa.
Njema.
Wote salama. Unaendeleaje?
Kama hivi unavyotuona.
Ndiyo, pole bwana.
Asante Maana mimi na kaka yangu wote tunao.
Pole sana. Ndiyo. Pole sana.
Pole sana. Karibu bwana.
Asante, asante.
Karibu Mkombozi.
Asante, shukrani, asante.
Ndio bwana.
Nimepewa taarifa basi ukasema alau tupeane tukuone na sisi tuwe tumeona hali yako na kuendelea.
Mimi bwana nasumbuliwa kuona sioni.
Ndio.
Alafu na sukari, na pressure,
Sukari na pressure. No.
Vile miguu inawaka moto basi.
Naam. Tunajitahidi masharti kuyafuata fuata kidogo.
Mimi sinywi chai yenye sukari.
Ndio.
Ugali wangu nakula wadona.
Wadona na majani,
Mafuta mafuta hapana.
Mboga za majani kwa wingi kidogo, chumvi kidogo.
Chumvi kidogo.
Naam.
Ndio bwana.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. Asante.
Karibu bwana.
Okay, asante, asante. Sasa hawa nani?
Mheshimiwa, mimi ndo nimemleta na chama chote, mimi ndo Kondo mdogo. Si unikumbuka? Haya, tupeane mkono.
Asante. Baba, tupokee hapo.
Mama, mzigo wetu, pokea mzigo, mwenyekiti kawatembelea leo.
Tumekuja wote tunasaidiana hivyo.
Hivyo hivyo. Kidogo tena.
Bwana Abunu yupo?
Abunu yupo, kila wote tupo.
Yupo
Yupo nje hapo.
Pamejaa hapa kuingia hapa.
Haina neno.
Haya.
Haya, pole pole ndugu yangu.
Haya, asante.
Basi ugua pole, Mungu atakuondoshea.
Inshallah.
Haya, tunatoka.
Karibu.
Abunu huyo hapa.
Huyu hapa Abunu mtaji bwana.
Vipi hali? Kwema, hali zaidi. Tupo inshallah, mimi maendeleo. Hali zaidi. Tupo, nashukuru nimekuletea kiongozi. Mkombozi.
Asante, asante, asante. Haya, shukrani.
Haya.
Vipi hali yako? Hivyo hivyo, ya Kiswahili. Pole, mzee Chunga anakusalimia.
Unaendeleaje hali yako? Tunashukuru tumekuona. Alhamdulillah, Mungu akupe afya njema. Mungu akujalie unyanyuke mamangu utembee. Inshallah. Mungu mwema.
Ndio naenda tena kurudi.
Mungu mwema mamangu.
Mwenyezi Mungu atakuafwe. Habari za siku tu. Habari za siku.
Nzuri. Unaonaje?
Naam. Sawa sawa sawa. Unaendeleaje?
Hivyo hivyo mwanangu.
Hivyo hivyo, muradi kuna kucha.
Siku za Mungu zinakwenda basi.
Ndio, ndio, ndio.
Hali ngumu ishakuwa.
Naam. Pole sana.
Haya,
Pole sana, inshallah Mwenyezi Mungu atakuafu.
Amina.
Tunakuombea Allah akufanyie wepesi kwa yote yanayokutatiza. Yeye ndio mwenye uwezo wa yote.
Naam.
Vizuri, asante sana. Haya, haya. Inshallah upate alau tufutari kidogo. Asante asante.
Tunaomba dua yako Bi Mkubwa. Tunaomba dua yako. Maana dua ya wazee Mungu anaipokea mara moja.
Ndio.
Tumekuja kutafuta baraka zako.
Naam.
Hapana shaka. Mtapata.
Inshallah, amina.
Amina inshallah.
Haya, asante asante.
Haya, Bi Mkubwa, baki salama. Allah akufanyie wepesi katika kila jambo.
Naam, asante.
Asante sana. Asante sana.
Jamani,
Asante. Asante.
Asante.
Mimi asanteni kwa kuja kuniona.
Naam.
Kwa hivyo ndo
Hilo linalojengwa litakuwa kubwa kidogo.
Itakuwa kubwa, itakuwa gorofa.
Itakuwa gorofa.
Itakuwa gorofa na nafasi itakuwa nyingi.
Itakuwa nyingi.
Kwa hivyo watoto watapata na wengine wapya
wataingia. Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Naomba tupite sisi kwanza.
Sawa sawa.
Twende mwenyekiti. Twende tukaongea na mzee wa zamani ambaye tangu soko nafikiri wakati soko ilipo.
Naam.
Tumuone toka bora sasa hivi.
Sawa sawa sawa.
Lazima profesa muonyeshe sehemu zote na mambo ya sokoni yote.
Wanauza viatu hapa.
Sasa maganyika kule kule maduka pale yale. Kwa ajili ya madawa za asili.
Sawa vizuri, asante sana.
Hapa unaweza kuuza viatu.
Hali yako bwana? Salama. Bwana, saizi yangu ipo hapo bwana.
Ipo kaka, ipo.
Asante.
Kabisa ndugu yangu ipo.
Asante.
Asili yako hamna.
Bana wazee wa zamani wa soko ya Magomeni ndio mmoja hapo mzee.
Naam.
Hawa ndio wakunguzi wa soko hili.
Salamu alaykum. Hali yako bwana?
Nzuri baba.
Mzima bwana?
Alhamdulillah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah bwana.
Vipi soko linaendeleaje?
Sio kibaya bwana. Hatuna kitu wazee mpaka sasa hatujakunywa chai, tuko hapa tumekaa.
Tumekaa wewe unauza uza nini hapa?
Biashara ndio wote bibi wangu hapa.
Pamoja na hiyo nani ya chai.
Kila kitu
Ndio hapo. Na miswaki ya asili.
Ya asili.
Sawa sawa sawa.
Asante. Karibu bwana. Karibu ndugu yangu.
Asante asante. Shukrani, asante.
Wallah.
Asante asante. Tuombeane dua.
Amna nami kuombea dua.
Inshallah.
Na mimi naombea dua nisaidie.
Inshallah. Haya.
Twende basi. Soko ndo kama unavyoona hivi.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Huwa wapi wana mchele wa wapi?
Wenyewe wapo, wengine wameenda msikitini.
Ah, umeenda na okay. Nyinyi mko na kambale tu. Bega ni kambale moja. Sawa sawa sawa. Kwa nazo wanakwenda hapo. Ndio wenyewe.
Sogeni, sogeni,
Kijana mimi mtu wa Mtwara mimi.
Ala.
Mimi mtu wa Mtwara.
Haya, vijana.
Vijana wametimia.
Kwa watu wananie yangu hapo itakuwa shida.
Ipo lakini shekhe, habari kubwa hizi.
Unaona bwana? Huko.
Ndio. Bibi, tayari unaweza kutusaidia saidia tukanawa kidogo.
Hapa ndio tutamuonyesha tu hapa.
Asante asante. Ndio bwana.
Hapa ndio maeneo ya nguo.
Jambo jamani. Hali yako mzima bwana?
Kwema. Bwana tunagombea dua kwa Mwenyezi Mungu wewe bwana wewe.
Inshallah bwana, inshallah. Mbuzi huku kuna ng'ombe tu.
Hapo kuna ng'ombe tu, mbuzi namna hapo.
Okay, sawa inshallah.
Karibu sana bwana. Haya inshallah bwana.
Asante asante.
Haya.
Naona na Pemba ipo hapa.
Alikondo wazima
Na bibi, salamu alaikum.
alaikum salaam.
Hali yako? Habari za shule?
Nzuri tu, mzima.
Na
Aniongoza mwende kuja huko. Ndio kiongozi wetu. Ndio pale mwende.
Dani, unakaa njiani afu nalalamika baada ya kuchukua.
Vipi hali yako?
Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Sema mapema basi.
Vipi? Vipi? Kwema. Inatosha bwana. Hapa
Sawa sawa.
zamani kwa lakini sasa kuna banda
Wali tayari jamani? Wali maharage bei gani? 2000. Sawa, ngoja tumalize shughuli halafu tuje hapo. Asante, asante. Hodi, hodi, hodi. Okay, asante. Hodi, hodi. Asante, asante. Asante.
Karibu babangu.
Naam. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam baba.
Pole binti. Pole sana. Vipi hali yake nende?
Hali yake ndio hivyo hivyo baba huyu.
Naam.
Yaani hakuna uzima yuko sana jambo, lakini kama sio ajabu.
Ndio.
Uzima wake mpaka tuende kule yule akasafishwe hapa, lakini muda mwingine unakuta hela hakuna ya kusafishwa, basi ndio hali kama hiyo inavyoishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na siku kesho Jumatatu shilingi 4
Ndio. Ndio. Ndio.
tunateseka.
Pole sana. Pole sana. Naenda nani hospitali gani?
Muhimbili, Muhimbili.
Muhimbili. Ndio, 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 ndio. Sawa, sawa, sawa. Pole. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa afua. Sawa, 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 sawa. Naam.
Amina, amina baba yangu. Amina, amina.
Sasa langu mdogo. Asante, asante. Asante, inshallah. Inshallah.